Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Wahenga walinena ganda la mua la jana chungu kaona kivuno, na hii sasa yatekelezeka huko Kenya. Nguo kuukuu zageuka mtaji.
Na pia tunazituma hizi vitu ng'ambo, kwa mfano Switzerland, Germany, Portugal, Netherlands tunazituma huko.
Na leo katika kujifunza lugha ya Kiswahili tutakwenda Zanzibar huko Tanzania kupata maana ya methali ila ya kikwapa kunuka pasipo kidonda. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 4 ya mwezi Mei mwaka 2023, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN. Kama ada ya kila Alhamis ni mada kwa kina, na leo tunamulika harakati za kampuni moja nchini Kenya iliyopata ushauri kutoka shirika la Umoja Mataifa la mazingira duniani UNEP kurejeleza nguo zilizotumika ili kuepusha uchafuzi wa mazingira. Lakini kwanza nampisha Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la afya ulimwenguni WHO Dr. Tedros Ghebreyesus amefungua kikao cha kamati ya dharura ya shirika hilo kuhusu COVID-19 akisema mwelekeo wa kupungua kwa idadi ya vifo kila wiki kutokana na ugonjwa huo umeendelea na kwamba idadi ya vifo kwa kila wiki katika kipindi cha wiki 10 zilizopita imekuwa ya chini zaidi tangu mwezi Machi mwaka 2020. Hata hivyo, ametaka nchi zisilegeze kamba katika ufuatiliaji, kwani virusi vya korona vitaendelea kuweko. Kwa hiyo ni lazima kujifunza jinsi ya udhibiti wake sambamba na magonjwa mengine ya kuambukiza. Shirika la Umoja Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO limechapisha ripoti inayotoa wito kwa serikali kuimarisha ulinzi kwa wasanii na wataalamu wa utamaduni nyakati za mizozo, huku likipendekeza kuwekwa kwa sera za usaidizi kwa wasanii nyakati hizo. Taarifa ya UNESCO iliyotolewa leo huko Paris, Ufaransa, imesema kwa muktadha huo linawekeza dola milioni 1 kufadhili miradi ya kusaidia uhuru wa usanii kwenye nchi zaidi ya 25 zikiwemo Kenya na Malawi. Ripoti hiyo imechapishwa leo kwenda sambamba na mkutano wa kilele kuhusu sanaa na utamaduni unaofanyika huko Stockholm, Sweden. Na kuelekea siku ya wakunga duniani kesho tarehe 5 mwezi Mei, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja Mataifa la idadi ya watu na afya ya uzazi UNFPA Dr. Natalia Kanem ametaka kila mtu atambue umuhimu wa stadi na mchango wa wakunga kwa kuwekeza ili hatimaye waweze kulinda afya na ustawi wa wanawake, watoto wachanga na jamii kwa ujumla. Katika ujumbe wake, Dr. Kanem amesema katika dunia ya sasa ambako mjamzito anakufa kila dakika 2 kutokana na ujauzito au kujifungua, uwepo kwa wakunga wenye stadi utahakikisha uzazi salama. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Assumpta Massoi kwa kutuletea habari kwa ufupi, na hapo baadaye ni kujifunza lugha ya Kiswahili kupata ufafanuzi wa methali ila ya kikwapa kunuka bila kidonda. Usibanduke tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Na sasa ni wasaa wa mada kwa kina, na kama nilivyokujulisha, leo tunamulika harakati za kuepusha uchafuzi wa mazingira. Kila mwaka nguo zenye thamani ya mabilioni ya fedha ambazo bado zinavalika hutupwa. Mitindo ya nguo hubadilika kila mara kuendana na wakati pasina kujali madhara kwa mazingira. Tathmini ya shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira UNEP inaashiria kuwa fani ya mitindo huchangia asilimia kati ya 2 mpaka 8 ya gesi ya ukaa kwenye mazingira. Shughuli ya kutia rangi vitambaa ina mchango mkubwa kwenye vyanzo vya uchafuzi wa mifumo ya maji kote ulimwenguni. Na ni kwa mantiki hiyo mwandishi wetu wa Nairobi, Kenya, Thelma Mwadzaya amefuatilia harakati za kuepusha uchafuzi wa mazingira kwa kutumia nguo tena na tena huko nchini Kenya. Kwako Thelma.
Kila mwaka nguo zenye thamani ya mabilioni ya fedha ambazo bado zinavalika hutupwa. Mitindo ya nguo hubadilika kila mara kuendana na wakati pasina kujali madhara kwa mazingira.
Tathmini ya shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira UNEP inaashiria kuwa fani ya mitindo huchangia asilimia kati ya 2 na 8 ya gesi ya ukaa kwenye mazingira. Shughuli ya kutia rangi vitambaa ina mchango mkubwa kwenye vyanzo vya uchafuzi wa mifumo ya maji kote ulimwenguni. Kulingana na wataalam, kiasi ya galoni 2,000 za maji zinahitajika kutengeza suruali ndefu aina ya jeans. Nguo hizo huishia jalalani na kuchangia katika uchafuzi wa mazingira. Ili kuondokana na uchafuzi huu utokanao na utupaji wa nguo zilizotumika, Alex Musembi, muasisi na afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Africa Collect Textiles, anasema kampuni yao iliibuka na mbinu ya kutumia nguo kuukuu maarufu mitumba kama malighafi kuunda bidhaa mpya, na anaelezea wanachokifanya.
Tunaziweka hizi manguo kwenye mashubaka na kila kiwango. So hivyo ndio tunafanya after tumeweza kuzichukua katika mahali tofauti tofauti. Kama tuko na duka Village Market Shopping Mall, tuko na duka Sarit Center, tuko na duka Opportunity Factory, na pia tunazituma hizi vitu ng'ambo, kwa mfano Switzerland, Germany, Portugal, Netherlands, tunazituma huko. Pia tuko na duka letu kwenye mtandao wanaita e-commerce platform ama webshop.
Nguo hizo kuukuu zinakusanywa kwenye kumbi za maduka ya jumla mjini au hata mitaani. Ili kurefusha muda wa utumiaji wa nguo, shirika la Umoja Mataifa la mazingira UNEP kupitia mradi wa ubunifu katika biashara na mifumo ya kiuchumi ya kuongeza thamani kwenye bidhaa ya nguo Intex lilizindua mradi wa miaka 3 kuzishika mkono kampuni za mitindo. Moja ya kampuni hizo ni kampuni hii ya Africa Collect Textiles inayotengeneza mazulia, bidhaa za nakshi, vifaa vya watoto kuchezea na vijamvi vya mezani. Kupitia mradi wa Intex wa kuunda bidhaa mpya kutumia malighafi ya mitumba na kampeni ya kupambana na uchafuzi wa mazingira ya Beat Pollution, UNEP imefanikiwa kuzindua mifumo ya biashara ambayo inapunguza athari za uchafuzi wa mazingira na kuimarisha afya ya binadamu. Paul Mohinja anaelezea mfumo unaotumia ili kuhifadhi mazingira.
Kuna kitu inaitwa ku-upcycle na kuna kitu inaitwa ku-reuse na kuna kitu inaitwa ku-recycle. Sasa hizo vitu tatu tunazifanya hapa kwa hii kampuni. Kama ni ku-reuse, reuse sasa inamaanisha material zetu tumepata ambayo ni mzuri, either inasaidia watoto wenye hawana mavazi, na pia kwa jinsi inaitwa ku upcycle, kama umeona kwa hii facility yetu tunafanya kitu inaitwa patchwork. Patchwork ni tunakatakata material, tunaunda material mpya kutoka kwa hizi vitu ambaye hazitumiki tena. Pia tunaunda vitu zinaitwa carpet na rugs huko kwa facility yetu huko upstairs. So hiyo pia ni from the material ambayo inaitwa denim. Denim ni jeans ambayo watu wanavaa hii the normal ya rangi ya blue.
Mradi wa UNEP wa Intex wa kulinda mazingira kupitia mfumo bora ya biashara ya mitindo ulizinduliwa Septemba mwaka 2020 na utaendelea hadi Januari 2024. Je, washirika wa karibu wa mradi huo wana mtazamo upi? Evelyn Auma ni fundi cherehani kwenye kampuni ya Africa Collect Textiles na hizi ndizo hisia zake.
Na wakati nilipokuja kwa hii kampuni ya Act Collect, hapo ndo nilijua ya kwamba kuna umuhimu ya kutumia zile nguo ambazo zimetumika kama jeans, kama kaki na nguo zinginezo ambazo zinaweza kuwa na matumizi kama vitenge ambazo zimetumika ambazo wamama hawavai. Pia huwa tunatumia kwa kufanyia kutengeneza lining. Yeah, sasa hapo ndo nilijua kuna umuhimu na hata mimi pia nikapata ufahamu nikiwa nje kule naweza eleza wenzangu jinsi ya kutumia hizi vitu ambazo zimetumika, wasizitupe, watuletee kwa hapa.
Ripoti mpya ya wakfu wa Changing Markets ulioko Uholanzi imebaini kuwa kiasi ya nguo milioni 900 kuukuu zinaingia Kenya kila mwaka. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, shughuli za biashara ya viwanda vya nguo huchangia asilimia 20 ya uchafuzi wa mifumo ya maji ulimwenguni. Zipora Wanjani mhudumu katika kiwanda cha Africa Collect Textiles cha kutengeza bidhaa kutokana na nguo kuukuu, na anaamini kuwa juhudi zao zinaleta mabadiliko.
Huko nje tumezoea kuona landfills zimejaajaa matakataka za kila aina ikiwemo manguo. Sasa kwa hii njia ya kurecycle inasaidia sana maana imepungua na mazingira inakuwa safi na kwa wakati Itakuwa sambamba, mazingira itakuwa sawa.
Mradi wa Intex wa UNEP una sehemu tano, mbili zinaazimia kuubadili ulimwengu na tatu zinajikita kwenye utekelezaji kitaifa kupitia kampuni za mataifa matatu barani Afrika, nayo ni Afrika Kusini, Tunisia na Kenya. Alex Musembi, mwasisi wa kampuni ya Africa Collects Textiles, ambaye ni mmoja wa washiriki wa mradi huo wa kulinda mazingira, anaelezea mafanikio mpaka sasa.
UNEP wametufanyia kitu inaitwa publicity ama awareness, kuhimiza dunia mzima kwamba kuna kampuni kama Africa Collect Textiles ambao wanaweza kuokota manguo na kueleza watu wasitupe manguo zao katika mazingira na hizi walete kwetu. UNEP kupitia Moi University, chuo kikuu cha Moi University, wanaendelea kutufanyisha hizi seminars ama hizi training ili tukue ready ifikapo miaka 3 inakuja. Kwa mfano ifikapo miaka ya 2025, kampuni kama Africa Collect Textile itakuwa imewajibika.
Dhamira ya mradi wa Intex wa UNEP ni kuzishika mkono kampuni za sekta ya nguo na mitindo kuunda mifumo ya biashara inayojali na kuhifadhi mazingira, ukizingatia uchafuzi hata inapolenga kuuza bidhaa kwenye soko la Ulaya. Thelma Mwadzaya, UN News, Nairobi.
Shukran sana Thelma Mwadzaya kwa makala hiyo, na bila shaka hatua hizo zitaendelea kuigwa na wengine. Na sasa ni wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili, na tunabisha hodi Baraza la Kiswahili Zanzibar BAKIZA huko Tanzania, ambapo katibu mtendaji Dr. Mwanahija Ali Juma anafafanua maana ya methali ila ya kikwapa kunuka pasipo kidonda.
Ila kikwapa kunuka pasipo kidonda ni methali inayomlenga mwanadamu. Kikwapa ni harufu kali inayotokea sehemu za kwapa na sehemu nyingine ya mwanadamu ambayo ina jasho. Kwa hiyo jasho hilo huchanganyika na uchafu mwingine katika mwili wa mwanadamu na kuleta harufu kali. Hicho ndio kikwapa. Na kidonda ni jeraha ambalo liko katika mwili wa mwanadamu, na mara nyingine kama kidonda hicho hakitosafishwa vizuri kina harufu kali. Kwa hiyo ila kikwapa kunuka pasipo kidonda ni kuwa tabia mbaya ya binadamu inaweza kujitokeza hata kama hakuna sababu. Mathalan, kuna binadamu wengine wanaweza kumtolea mtu ukali, matusi, kumkaripia, kumsimanga hata kama hakutokea sababu yoyote. Kwa ila kikwapa kunuka pasipo kidonda, ina maana kuwa tabia mbaya ya mtu hujidhihirisha pasipokuwa na sababu yoyote.
Asante sana Dr. Mwanahija Ali Juma kwa uchambuzi huo. Naam, kila chenye mwanzo hakikosi vile vile kuwa na mwisho kama walivyonena wahenga. Nami nazingatia hilo. Tukutane tena Jumanne ya wiki ijayo, lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Utapata taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwa heri kutoka New York.